Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Choby, kwanza hongera kwa sababu umekuwa ni moja kati ya washiriki wa shindano la Nachingwea Singer Star Search NSS 2024. Hongera kwanza.
Asante.
Amini, unafikiri una kitu gani cha ziada ambacho unaweza kwenda kukionyesha siku ya tarehe 31 Jumamosi hii ambayo inakuja kwenye ukumbi au stage ya Nachingwea Singer Star Search 2024?
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu saa kwa kunipa afya njema mpaka na naomba sana Mungu anilinde, anitunze ili niweze kufikia hiyo siku mpaka mwisho wa mashindano, sawa, ili tujue tamati yake inafika vipi. Kwanza kabisa kitu cha kwanza ambacho nitakifanya, sawa, kwanza ni mazoezi tu kwa wingi. Hakuna uchawi wingi, hakuna yaani, asikwambie mtu bro, siku zote mtu kama unajua unajua tu, sawa. Mtu kama kikauli kipaji, una kipaji tu, haina haja ya uchawi, si unajua ile kwamba ni mtu kwamba hawa kweli mdogo wetu ana kitu, sawa hivyo. Kwa hiyo kitu kwanza ambacho kabisa mimi nitakifanya kwanza ni mazoezi kwa wingi, sawa, yani kwamba ile mazoezi kwa wingi ili kwamba vitu vingine unavipunguza, kwamba sasa hivi mdau sina kitu cha kufanya, nakaa najifungia ndani na kula tizi langu nini, ili mradi ikifika hiyo siku nikaoneshe kwamba watu kweli, kweli mdogo wetu alikuwa anajiandaa. Kitu kingine naomba support sana kwa wanangu sana ile wa mtaani ambao wanafanyaje, wanasikiza hiyo siku, naomba waje kwa wingi ili waje kunipa support mwanao, kwamba waje kunipa kweli mdogo wetu kuna kitu fulani anakifanya na kweli kuna kitu anafanyaje anakitaka, sawa. Alafu kwanza tu niwaambie siri wanangu kwamba hiyo siku baba itakuwa vibe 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 kweli. Kwanza wenyewe wananijua mimi sijawahi kufanyaje, sijawahi poaga, wenyewe wanaelewa kitu ambacho naomba tu waje kunisupport hiyo siku nini, waje kwa wingi hivyo yani. Kwa hiyo mimi kama mimi nitajiandaa vya kutosha waje kupata burudani kutoka kwangu, wanangu wa faida wote na watu wote ambao wanatamani kunisikiza mimi nafanyaje na kifanyeni kama ambavyo ilikuwa washumu kwenye mwenge vile. Nataka vibe vile kwamba wanangu da waje kwa wingi, yaani waje kwa wingi waje kunisikiza kitu gani ambacho nafanyaje nakifanya au nataka kukifanya hivyo yani.
Ndiyo. Haya bana, Man Choby ameongea vingi kuhusiana na event ambayo inaenda kufanyika, of course kuzinduliwa siku ya tarehe 31 Jumamosi kipande cha NR NSS, na kama ambavyo amekujuza, kwa hiyo hakikisha unakuja kwa wingi kipande cha NR kwenye Nachingwea Singer Star Search itakuwa kizazi. Kiingilio ni shilingi 3,000 kwa mtu mmoja, lakini labo ni 5,000, so usikose. Choby, tuendelee. Ukipata fursa ya kukutana na waanzilishi wa mashindano ya Nachingwea Singer Star Search 2024 utawashauri nini?
Yaani sijakuelewa kiani kwamba ni washauri.
Yaani vitu gani ambavyo unahisi ungepata fursa ya kuwashauri waandaaji wa ili shindano la Nachingwea Singer Star Search, ungepata time ya kuwashauri, yani ungetamani kuwashauri nini? Au muda huu nafikiri wanatuangalia waandaaji wa tamasha la NSS.
Yeah.
So wewe umepata fursa ya kupiga story na Shafii TV kwa sababu wewe ni mshiriki, unawashauri nini waanzilishi wa Nachingwea Singer Star Search 2024?
Sina mengi sawa, ila kitu ambacho nawashauri sawa, ile kwanza kabisa, kwanza nikianza na majaji sawa, mi kitu ambacho nataka kwamba yani majaji sawa, naomba tu kwamba ile akae asikilize mtu anafanyaje, anakifanya nini na anafanyaje, sawa, yani kwamba tu ile angalie ubunifu wa mtu ile nini, kwamba hivyo yani unajua siku zote kama nilivyokuambia kwenye muziki hakuna uchawi baba. Kwenye muziki ndio mtu anaangalia kweli dogo ana talent nini hivyo. Siwezi nikasema kwamba nikaongea kwamba niwashauri vitu vingi, hapana. Kitu kingine ambacho kikubwa kuliko vyote ambavyo vitafanya vivutie ili shindano letu, kwanza waandaji wa ili shindano nilikuwa na washauri sawa, wafuate wale watu ambao nini wana zile brand zao, mfano kama Ice Cream Center ile nini sawa, labda Said Solar, tunajua ile akina Ray nini, wafuate wale watu sawa, wakiwafuata ili watuongezee brand, tunajua ile mfano kama unaona hata akina labda akina Mandonga wanavyopigana mapambano, unakuta pale kuna mtu kazamini labda Sifedi Vunja Bei sijui nani vile sana. Nilikuwa na washauri kile kitu wafanyaje. Kwa mfano kama wakifanya vile vitu, najua wale watu watafanyaje, watavutia waje hawa, mimi mdhamini kwenye lile na magari, ngoja nikaangalie, je, kitu ambacho nakidhamini kweli kipo sawa, ili najua Najua kina Scream Center, kina nani, akina Said Solo watakapokuja pale, wakija wakakuta kweli dogo kuna kitu fulani anakifanya, tutapata fursa ya hivyo. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa na shauri zaidi, kitu ambacho yani ni main kabisa kuliko vyote.
Okay.
Ya.
Msanii gani ambaye unamhofia kwenye jukwaa la Nachingwea Singer Star Search 2024?
Kwenye mashindano sisi nikasema kwamba hakuna anayemwandafia, sawa, bali wasanii wote ambao wanashiriki ile shindano nafanyaje, na waandafia na waheshimu, kwa sababu sijui yule kajipangaje, si unajua. Sisi nikasema kwamba labda sisi nikasema kwamba fulani si mwandafii yule na nimemzoea anaimba hivi. Hapana, sisi nikasema hiyo kitu, bali kitu ambacho naweza nikakisema kwamba wasanii wote ambao wameshiriki ile shindano na waheshimu na wote na waandafia, kwa sababu sisi nikasema kwamba fulani simwandafii, sijui kajiandaa vipi, sawa, si unajua kwa sababu asikwambie mtu bro, muziki ni ubunifu, sawa. Unaweza ukakuta mimi ubunifu wangu na ubunifu wake haufanani. Unaweza kukuta ubunifu wangu nimebuni mimi la akana mageni watu wakafanyaje, wakafuata zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo sisi nikasema kwamba kuna msanii ambaye msanii fulani simwandafii, hapana. Yaani kwamba wasanii wote ambao wameshiriki shindano na waandafia, yaani kiujumla na waandafia na nawaheshimu. Naheshimu kwa sababu wamethubutu kushiriki. Sasa nikasema kwa kufanya magani, hapana. Wamethubutu kushiriki na sijui kwamba yule ambaye anashiriki akajipangaje. Hivyo.
Ikitokea mashindano kama haya ya Nachingwea Singer Star Search kama ambavyo yameanza Nachingwea, kwa sababu sasa hivi tayari mmeshafanya. Kuna watu ambao wanaamini bila uchawi basi hakuna kitu ambacho anaweza kufanya, especially kwenye engo ya kuimba. So anaweza kaenda kwa mganga ili amloge Choby, amloge mtu mwingine ili akipanda kwenye stage basi asifanye chochote. Vipi kwa upande wako, unaamini kwenye hiyo engo?
Kwa mimi kama mimi kumwogopa Mungu, sawa, ni hiyo kitu siamini, sawa. Na sisi leo hii nikatoka kabla tunaenda kwenye show niende nikasema niende kwa nikapiga kwamba faza kwamba mtu fulani namwandafia. Naweza kuja pia akanipita nikaenda huko nikamfanyia mazingira yakaonekana hapana. Kwanza itakuwa sio kitu cha ungwana na utakuwa sio binadamu, si unajua ile. Na kwanza haipendezi, haileti nini kwa haileti haki mbele ya Mungu, sawa. Kwa sababu uchawi ni dhambi. Sawa. Sisi nikasema kwamba nitoke bila ile nikamloga fulani kwa sababu fulani kama gani, hapana. Kwa mimi kama mimi na maandalizi yangu, sawa, hiyo show. Naomba tu Mungu anisimamie, sawa, aniepushe na mabalaa yote. Kama kuna mtu ambaye anaweza akanifanyia ubaya, naomba Mungu aniepushie, aniwekee mbali ile kitu ili niweze kuwa fit, niweze kuwa ngali, ile tizi la kutosha ambayo kufikia hiyo kitu nije kuwapa ladha na nije kuwashawishi majaji kwamba mimi ndo nitakuwa mshindi wa mashindano.
Okay.
Yeah.
Situation gani ambayo utajisikia endapo utakutana na jaji baada ya kufanya performance anakuambia Choby hamna kitu kabisa, it means asante kwa kushiriki, kafanye shughuli zingine. Ni situation gani ambayo unawaza itakujia wakati huo?
Kwanza bro, siku zote mtu anapofanya kitu sawa, hata wewe si director, si ndio? Sawa. Hivi leo hii ashumu mtu akaja kwambia kwamba Shafii, mwanangu wewe sawa director, ila wewe hauna kitu, si unajua ile sija kuna magani. Mwenyewe unajua utafanyaje? Kwanza utavunjika moyo, alafu kitu cha pili utatia bidii kwenye jambo lako. Sawa. Amini kwamba leo mimi nikaenda kushiriki kwenye mashindano, mtu jaji akana kwambia Choby, asante kwa kushiriki, kafanya mambo yako mengine. Kwanza nitajisikia vibaya. Kikweli nitaumia. Alafu kitu cha pili nitatia nia, nitasema da, oa. Jaji kaniambia Choby asante kwa kushiriki. Je, kuna kipengele gani ambacho nimefanyaje? Ambacho nimefeli au ambacho nimezingua? Nitaenda kukazia kile kipengele, nitafanyia mazoezi ili shindano alijalo. Jaji akusema kwamba oa Choby kweli naomba kitu fulani, kweli kaenda kafanyaje? Kajiandaa, katia nia kweli kweli. Hivyo.